Mwanangu lala. Mwanangu lala. Mwanangu lala.
Abe baba.
Amka.
Kuna nini saa hizi?
Mamako mwanangu anaumwa.
Saa hizi baba. Sasa baba, mbona saa hizi ni usiku sana? Kwa nini tusisubirie asubuhi?
Hapana. Hatuwezi kujua tatizo litakuwaje. Bora tu mimi nimwahi, wewe endelea kupumzika, kuwa na amani. Mimi nimpeleke.
Aya, sawa.
Haya, mimi natoka.
Aya.
Ee Mungu, naomba ujalie umpe uzima mamangu. Kiza hiki kinene, kiza ambacho kimejaa mabalaa na nafsi zenye roho mbaya za wanadamu katika kijiji cha tatu. Ee Mungu, Muumba mbingu na ardhi, nakuomba ufikishe salama wazazi wangu, na kama ulivyoahidi katika vitabu vyako, niombeni niwape. Nami nanyanyua mikono yangu kwako. Amin.
Sasa mimi naona bora nikuacha hapa. Nisije nikafika kwenu huko nikaja nikaozeshwa mwajani.
Wewe kwa nini unaogopa kufika kwetu?
Kila kitu ni process. Sasa kurupu kurupu tu niingie pale unafikiri unaona kazi ndogo. Kila kitu ni process. Hivi unafikiri ni ghafla tu nifike pale kwenu? Unategemea nini? Tena angalia, taa ile bado inawaka. Hata kulala bado hawajalala. Afu ndo nifike pale.
Sawa, kesho tutawasiliana.
Sawa, nikutakia usiku mwema. Asante. Basi kesho.
Bye.
Haya, poa.
Dokta nisaidie.
Pesa nimtibie mke wako.
Pesa ipo. Toka nje.
Dokta nisaidie.
Haya, nakuja. Hela unayo, mimi siwezi kumtibia bila pesa. Sawa?
Wewe serikali sina kulipa wewe.
Hata kama serikali inanilipa, achukue hiyo hela ulete hapa, mimi nitamtibia. Ukileta pesa tu mimi namtibia. Sawa?
Sawa, mimi nakwenda kuleta.
Haya, kalete pesa.
Saidie.
Wewe kaa hapo hapo unapiga piga kelele, mume wako mpaka alete pesa, alafu mimi ndo nikutibie. Hivyo hivyo siwezi kukutibia bila pesa, nishasema. Wewe kaa unaugulie shauri yako mwenyewe, piga kelele tutajua mwenyewe.
Dokta nisaidie. Saidie.
Mama. Mama. Mama.
Nani?
Njoo basi mama.
Nakuja.
Mama. Huyu ni nani?
Huyu amekuja na mume wake, akaja akamleta hapa kwa sababu mimi nimtibie. Sasa hawana pesa, mume kafuata pesa ili nimtibie, na mimi siwezi kumtibia bure huyu.
Mbona inaonekana mtu tayari ameshakufa huyu?
Amefariki.
Mama amekufa huyu.
Ngoja kwanza niangalie.
Mama. Sasa huyu tayari ameshafariki na mumewe nahisi ndo yule alikuwa anapigwa kule pia amekufa. Tunampeleka wapi mama?
Huyu twende tukamfukie. Tukamfukie tu.
Basi sawa.
Vipi?
Bwana mzee tunamtoa mzee wetu.
Si mzee wa pale?
Si barabara pale mzee Monga. Ndugu. Bwana mzee tumejitenga, tuelewe hali ndio hiyo ishatokea.
Hamna.
Sasa Abduli, hebu kafuate kitanda.
Naomba changamka kidogo, changamka kidogo, changamka. Nadhani hapo ni kufuata kitanda, pakie vitu.
Kuna nini jamani? Eh? Nini mwenyekiti lakini? Kuna nini kwani jamani eh?
Mlangoni hapo.
Nini mwenyekiti?
Mlangoni kidogo.
Mwenyekiti, kuna nini kwani jamani? Nini? Kuna nini kwani jamani? Jafet, yaani sijui nianzie wapi kukueleza, lakini ni kwamba tu babangu alikuja, alinigongea na kueleza kwamba mama anaumwa tena amezidiwa, anataka nipeleke kijiji cha tatu akatibie, kwamba kuna dokta. Mimi nilimsihi kwa nini tusiende kesho yake, lakini aliona mama yeye amezidiwa na akampeleka hicho kijiji cha tatu. Mpaka inafika asubuhi, simuoni baba, simuoni mama. Cha kushangaza zaidi sana, naletewa maiti ya baba yangu. Eh? Baba yangu mimi ndo kaletwa hapa amekufa. Sasa kama baba amekufa, mama yuko wapi? Eh? Mimi inaniuma Jafet, naomba unisaidie. Mimi sijui, yani sielewi.
Sikiliza Lala. Sikiliza nikwambie. Najua jinsi gani unavyoumia. Lakini kwa muda huo hupaswi kulia sana kwa sababu tayari ameshatokea. Najua wakati gani mgumu ambao wewe unaupitia kwa muda huu. Lakini kwa muda huu tusitake kumwangalia sana yule marehemu aliyefariki. Tunatakiwa kumwangalia ni mama ambaye hatujui kwa muda huu yuko wapi. Mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba uwe mpole na niko tayari kushirikiana na wewe kusaidia kwa lolote lile. Lakini mimi nikuulize, kwa hiyo mpaka muda huo hujapata tetesi zozote, kitu gani kimewakuta?
Mimi sina ninachojua, sijui. Eh? Zaidi sana nachanganyikiwa kwamba ninayemtegemea nieleze habari za mama yangu ndo huyo amekufa. Sasa mamangu yuko wapi na aliondoka anaumwa eh?
Sawa, nisikilize nikwambie. Pole. Lala, mimi nikwambie, mimi nipo pamoja na wewe. Na nimetoka huko kijiji cha tatu hili nijue nini kinachoendelea, kwa sababu hata mimi hizi taarifa zimenistaajabisha sana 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 sana. Mimi nikuombe uwe mpole na pia uende ukapumzike. Hacha mimi kama mimi nikuahidi nitapambana katika kumtafuta mama yako na nitakuja kukupa taarifa nini kimeendelea.
Yule ni mama yangu Jafet, sina mwingine mimi.
Nisikilize Lala.
Hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitaishije mimi hapa?
Nisikilize Lala.
Unajua kuna wakati lazima tukae na vijana tuzungumze. Na mimi nakukubali sana.
Ndio.
Yaani tena sana nakukubali kwa sababu miongoni mwa vijana ambao wastaarabu hawana mambo ya kupuuzipuuzi haya, wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati wanapenda tukae tuzungumze mawili matatu, tujadili, tubadilishane mawazo. Sasa mimi nina jambo kidogo kuzungumza. Lakini pia kuna kitu nitakunisaidia. Na sio unafahamu kama kuna matukio yametokea hapa kati. Na hasa msiba huyu baba yake Lala.
Ndio, nafahamu.
Nafahamu eh?
Ndio.
Sasa kuna taarifa nyingi za tutanishi, lakini haijulikani ipi iliyokuwa sahihi. Sasa Wewe ni mtu wa watu na unakaa sana vijiweni. Hivi hamna taarifa yoyote ambayo unaipata pata vijiweni vijiweni huko?
Taarifa nilikuwa nayo ni ya msiba tu. Msiba wa yule dada Rama. Ndio taarifa nilikuwa nayo mpaka sasa hivi. Hata sikuwa na taarifa nyingine tena zaidi ya hiyo.
Sasa ndio tuna mashaka na kijiji kile cha Mlapongo, kijiji cha tatu kule. Kule kuna matukio, kuna watu, kuna mtu alibainika ameuawa. Sasa mimi kwa nataka unisaidie. Nataka nikupe kazi uifanye.
Kazi gani mwenyekiti?
Nataka unisaidie upelelezi. Lazima tukomeshe haya matukio. Lazima watu wabainike. Ili kuwa na uhuru na amani, lazima hawa watu wakamatwe. Sasa nataka nikupe kazi ya upelelezi unifanyie kijiji kile. Na jambo lolote ukilipata unakuja kuniambia.
Lakini sasa mwenyekiti, kama nitafanya kazi kwa ufasaha tayari. Wakigundua wale wahusika itakuwaje?
Yaani usiogope chochote kile kwamba labda sio ukibainika sio nini sio nini, hapana. Unajua ukisikia serikali ina mkono mrefu haimaanishi kwamba kuna mtu mwenda na mkono mrefu. Ni cheni ya system ya utendaji kazi. Ndio maana kuna mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa wilaya, yaani mpaka tutafika ngazi za juu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa maana yake siri itabaki kwenye siri, mimi na wewe tunazungumza hapa. Mimi taarifa yangu nitaichukua kupeleka kwa mpelelezi wa kata, mpelelezi wa kata atapeleka kwa mpelelezi wa wilaya, wilaya ya mkoa, mkoa mpaka taifa, na mpaka husika atakamatwa bila kujulikana ni nani alotulisha taarifa hizi. Unajua mambo tukialea ndivyo tunasikia kwenye mikoa ya watu kule. Sijui mzee kapiga mapanga akaisua mchawi. Na sisi tuna wazee. Yaani wazee wetu akawakuta haya, lazima tuwalinde. Unaelewa? Kwa hiyo wewe fanya hiyo kazi. Usiogope wala usihofie. Na kuna wakati njoo hapa asubuhi, mimi nitakupa chochote kitu. Ukifika mgundini pale watu wakitaka vitu vyao wanunulie.
Nikombe ondoa shaka mwenyekiti wangu.
Si umenipata?
Kuhusu swali hilo ondoa shaka kabisa.
Unajua haya matukio yanapotokea, na ukiangalia wewe mzee Ponda Mali kashakuwa mtu mzima. Si utasikia oh, wamemtia mapanga wanamuhisi mwanga. Ndio tunapoelekea huko. Lazima tulinde wazee wetu. Tulinde wazazi wetu. Na mtu pekee wa kuwalinda ni sisi wenyewe. Tuishi kwa amani. Kwa sasa mimi nakupa hiyo kazi.
Sana. Najua unapitia katika kipindi kigumu cha kuondokewa na wazazi. Najua baba Lala na mama Lala ndo walikuwa mchango mkubwa kwako, lakini kwa sasa hawapo. Lakini jaribu kufikiria maisha mengine yanaendelea. Wewe sio wa kwanza kuondokewa na baba na mama. Sawa rafiki yangu? Jaribu kuwa mvumilivu. Wewe sio wa kwanza hapa mtaani kuondokewa na wazazi. Sawa? Jaribu kuvumilia ili maisha mengine yaendelee. Usijione mnyonge, usijione mpweke kwa kama wewe ndo wa kwanza kufiwa na wazazi. Sawa? Alafu kuna taarifa ambayo nataka nikupe. Angel amefariki. Sababu ilompelekea Angel afariki, alibakwa. Kwa hiyo kuona kubakwa akaona kama vile kazalilika.
Na eti ana huyu.
Bibi wewe yuko single.
Na wewe?
Mimi niko single.
Yule anayeuza nyanya pale kwa tumjui. Si yule pale gengeni pale.
Wapi?
Pale juu gengeni.
Sasa ningekuwa namuuza nyasi ningekwambia.
Huyu ana, huyu kama mimi. Yaani kama hujabahatika kumjua bibi ndio imekula kwako. Maana siku ya kuja kumjua tayari yani niko ndani ya shela langu. Yaani nimependeza mtoto wa kike. Yaani siku ambayo nitakuwa naringa tayari nishaolewa ndio utamjua bibi.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama. Bila shaka na matumaini wewe ni mama Jafet.
Ndiyo, mimi ni mama Jafet.
Okay, sawa. Na ndiyo daktari wa kijiji hiki cha tatu.
Ndiyo, mimi ni daktari wa kijiji cha tatu.
Aha, okay, sawa. Mimi naomba nijitambulishe ili tuweze kufahamiana. Mimi ni afisa usalama. Naitwa Mr. Machota, na kitu kikubwa kilichonileta hapa ni kuja kupata taarifa stahiki kwa matukio ambayo yametokea hivi karibuni katika kijiji chako.
Sawa.
Lengo kubwa, mimi na wewe nadhani tupo kwenye sekta moja, kwa sababu wote tunaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwenye vitengo tumetofautiana. Wewe ni daktari, mimi ni afisa usalama wa polisi, na nimekuja kupata data juu ya matukio haya ambayo yametokea hivi karibuni. Naomba unipe information japo kidogo katika uchunguzi uliofanya kwa matukio hayo yote ambayo yametokea. Tukio la kwanza la mauaji, lakini la pili lilikuwa la ubakaji. Sasa utanipa taarifa japo kwa uchache, niweze na mimi kuanzia kuchukua data zangu, nianzie wapi niishie wapi. Lakini nadhani wewe ni mtu muhimu kabisa, kwa sababu ni mtu pekee ambaye unafanya uchunguzi wa kitabibu.
Sawa. Mauaji ambaye kuna binti ambaye amebakwa, yeye amejiua mwenyewe kwa kutumia mzizi. Ila mauaji mengine kama huyo baba aliyokabwa yule pale, labda umuulize mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe, watakuwa wanafahamu, kwa sababu wao wanafahamu mazingira ya hapa, ya watoto wa hapa, vijana wanafahamu wao. Hiyo ndo nafasi yao wao.
Naamini wewe ni mtaalamu ambaye tunaweza tukashirikiana kwenye haya matatizo ambayo yanajitokeza kwenye hiki kijiji. Lakini vile vile lengo langu kubwa kuweza kudhibiti matukio haya ambayo yanatokea pasipo kujua nini chanzo. Kwa hiyo mimi na wewe tuwe na ajenda moja ya kuweza kujua chanzo cha matukio, na ndio maana nimeanza na wewe. Lakini mtoto wako Jafet yuko wapi?
Jafet hayupo, ametoka.
Aha, sawa. Sasa mimi hapa nataka nikaonane na mwenyekiti wa kijiji cha pili, lakini ni vyema nikuachie namba yangu ya simu tuweze kufanya mawasiliano zaidi.
Sawa sawa, itakuwa vizuri.
Namba zangu za simu hizo hapa. Kwa hiyo naamini tutafanya mawasiliano kwa kina zaidi, lakini naomba nirudie tena, iwe siri baina yako wewe na mimi, kwa sababu hii swala ni swala nyeti sana ambayo nimekuja kulifanyia kazi hapa, na wewe ni mtu muhimu pia kwangu, kwa sababu uchunguzi wangu unaanzia na wewe ili kuweza kugundua nini sababu kuu ya matukio haya.
Sawa, haina shida, tutawasiliana tu.
Nashukuru sana mama.
Sawa, karibu.
Asante.
Lala mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna mambo mawili nataka nikuambie. Jambo la kwanza, Lala, unaonaje maisha ya kukaa peke yako? Na mimi nimeshaongea na shangazi, amesema bora uende ukaishi kule kuliko kukaa peke yako. Uone kwamba itakuelekea mawazo yako kupeleka vibaya.
Dada, sioni umuhimu wa kufanya hicho kitu. Yaani sioni umuhimu kabisa. Sio eti nitoke hapa niende si kwa shangazi, si nije hapa. Yaani sioni umuhimu. Alafu isitoshe kama ni mamangu tayari ameshakufa. Sawa. Na kama ni baba tayari pia akashakufa. Kwa kama bado wapo, waje tu nimalizie. Nina faida gani sasa mimi hapa? Eh? Alafu toka nimepata matatizo sijamwona ndugu hata mmoja. Nilikuwa ni mtu wa kukaa tu peke yangu nalia ndani. Zaidi sana ni marafiki zangu ndio wanaokuja na kuniliwaza mimi. Kwa hiyo niacheni jamani, niacheni.
Lala mdogo wangu, usiseme hivyo. Yaani ukisema hivyo unakuwa unakosea sana. Eh? Hebu fanya uende nyumbani ukaishi, usikae peke yako.
Mimi naona bado sijaelewa. Dada, sijamaliza bado mambo yangu. Kwa hiyo nikiona yamenifikia hapa, nitaenda kwa shangazi. Nikiona pia sielewi nitakuja, ila kwa sasa hivi niacheni mwenyewe. Niacheni.
Mwenyekiti, lazima tuwe na misimamo thabiti juu ya matukio haya yaliyotokea. Sawa? Naamini wewe ni mtu muhimu sana katika kijiji hichi, na wewe ndiyo nguzo wa kijiji hichi. Sasa siwezi kuona matukio haya yametokea halafu tusiwe na ufumbuzi stahiki juu ya matatizo haya. Sasa lengo langu kuu la kukuita wewe hapa na sio kukaa ofisini na kuanza kudiskasi masuala haya muhimu, masuala haya nyeti. Hapa tulipokutana nadhani ni sehemu nzuri zaidi. Mimi nataka tushirikiane bega kwa bega mpaka tujue nini haswa chanzo cha matatizo.
Unajua Mr. Machota, mimi jambo linaniumiza sana akili yangu.
Ndio.
Na sijui hata nini cha kufanya kwa sababu haya matukio ndio mara ya kwanza anaanza. Huko nyuma hakuwepo haya. Na kwa bahati mbaya zaidi sana anaanza kwenye utawala wangu mimi. Unadhani jamii itanielewaje?
Okay, sawa. Lakini mimi nataka nifahamu labda hakukuwa na migogoro ya aina yoyote kwenye kijiji chako?
Yaani mimi kiukweli na kijiji hichi sijawahi kusikia mgogoro wa ardhi, kwa mgogoro wa mipaka, watu kugombania mashamba. Yaani sijawahi kusikia hata fumanizi. Watu labda wamefumaniana wamegombana. Sijawahi kusikia. Watu wanaishi vizuri sana kwa amani.
Okay, sawa. Labda mimi nikuhakikishie kwamba nimetumwa kwa ajili ya kazi, sikutumwa tu kwa ajili ya maneno. Lazima nipate ufumbuzi wa matatizo haya. Kijiji cha tatu, lazima tu nitagundua nini chanzo haswa, na vile vile hata kama nitatoka, mawasiliano yako yawe siri kwa upande wangu. Bila shaka wewe ni unaitwa Lala.
Ndio.
Okay, sawa. Mimi ni afisa usalama Kwa jina naitwa Mr. Machota, ni afisa usalama wa jeshi la polisi. Sawa. Lakini vile vile ujio wangu kuweza kutambua matatizo ambayo yametokea. Mimi hapa nipo kwa ajili ya usalama wako na watu wengine pia. Lakini cha kuweza kukuhoji, hivi wazazi wako walikuwa na mgogoro wa aina yoyote na wanakijiji hapa kwenu?
Hapana, sijawahi kusikia.
Baba yako kuwa na ugomvi na mtu yoyote?
Sijawahi kusikia wala kuona.
Mama yako pia?
Hata mama sijawahi kusikia.
Okay, sawa. Narudia tena kwamba kuwa na amani kabisa, kwa sababu vitu vilivyotokea kwa upande wako ni vitu vizito na masuala ya kutisha sana, lakini mimi nipo kwa ajili ya usalama wako na ujio wangu ni kuweza kukusaidia wewe uwe na amani na uishi kwa matumaini yote katika kijiji hichi. Ujio wangu ni kuweza kugundua chanzo husika kwa vifo vya wazazi wako. Kwa hiyo ushirikiano wako kwangu utanisaidia sana kuweza kugundua haya. Lakini pia kwenye kijiji hichi wewe unavyoishi hapa, una mpenzi?
Sina.
Sawa. Sasa mimi nikuondoe hofu kabisa. Lakini wewe toka uishi kwenye kijiji hichi, kifo cha wazazi wako wewe ni matukio ya ngapi hapa?
Hapana, sijawahi kusikia.
Na ninakusihi iwe siri katika jambo hili ambalo nimelijia hapa kwa ajili yako na uchunguzi wa vifo vya wazazi wako. Na matumaini nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka kujua nini haswa iliyopelekea vifo vya wazazi wako. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa kabisa. Sawa dada? Mimi nipo kwa ajili ya haya mambo, na ndiyo sababu kubwa imenileta nije kudhibiti, nije kukomesha haya matukio ya ajabu yasije kujirudia. Tuishi kwa amani, kwa usawa na kwa upendo. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu kabisa, ondoa shaka kabisa, sio tu kwa upande wa hiki kijiji, hata vijiji vingine pia wajue kwamba kijiji hiki kipo salama au mikono salama. Nikupe pole sana.
Abduli. Uko mbali sana? Sikiliza. Kuna tukio hapa nimeliona shambani kwangu.
Alafu nahisi linafanana kabisa na kile kitu ambacho uliniambia. Unaweza kusogea maeneo haya? Hebu jitahidi kuwahi kidogo. Haya, poa. Mbona hivi? Kama nilivyokuambia. Mimi nilikuwa nipo naendelea na shughuli zangu hapa. Hii harufu nilikuwa naisikia lakini sikuitilia maanani. Sasa cha kushangaza zaidi nakutana na haya mavazi, cheni hii. Kwa kina Rara hiyo. Au unafahamiana naye? Unakumbuka?
Hii harufu.
Sikiliza. Shauri kitu kimoja. Chukua hiki kama ushahidi. Alafu kipeleke serikalini. Mimi nadhani wao ndio watajua nini cha kufanya. Adabu mbaya sana. Nadhani tungefikia tu hapa. Inaonekana hili ni tukio la kupangwa kabisa. Hii nadhani tungefikia tu hapa hapa.
Basi ameacha niende ndugu yangu.
Ah, bwana mimi mwenyewe tena hapa naona hata shughuli za kilimo hakuna tena. Naona bwana, naona hali yangu yote imekata ghafla.
Shughuli shaingia mvua.
Haya kweli bwana hoja.
Haya bwana, haina shida.
Nimekuja kuitika wito wako maana nilipata taarifa kwamba
Ni kweli nilikuita, na sababu ya kuita ni tuzungumze mambo mawili. Jambo la kwanza ni kukupa pole juu ya haya matukio yaliyokutokea, kwa sababu unajua kila binadamu anapopatwa na msiba ni tukio kubwa sana, ni tukio zito la kifo cha mama. Jambo la pili ni kuhusu tu masuala ya kiupelelezi. Unajua unapotokea matukio yote ya kufiwa unapita na wakati mgumu sana, kipindi kizito sana, hasa kifo cha ghafla ambacho cha kutatanisha. Sasa sisi kwa ni kukupa pole, uendelee kuwa mvumilivu na kuwa msamilivu katika masuala yaliyotokea. Tuzungumze juu ya upelelezi tunaofanya juu ya haya matukio, kwa sababu kama serikali jambo hatuwezi kulikalia kimya, hatuwezi kulifumbia macho, lazima tulipeleleze tujue mwisho wake wapi.
Mwenyekiti, yani mpaka hapa nilipofikia sioni umuhimu wa sijui upelelezi, sijui kitu gani, kwa sababu hata mkifanya, yani sioni kama kuna haja ya kufuatilia tena hili swala. Kwa sababu kama ingekopo ni kufuatilia lingeshafuatiliwa kabla hata huko kufa hajafa. Lakini mtu kashakufa, mnaanza kufanya upelelezi, ni kwamba atarudi, hata mkifanya atafufuka.
Nisikize nikwambie, unajua matukio haya ya mauaji ni matukio mazito sana, na upelelezi wake haufanyiki hivyo unavyofikiria wewe. Lazima uwe wa taratibu, lazima uwe wa siri. Lakini pia haimaanishi kwamba mama kufariki ili jambo tuliache, kwa sababu kuna wewe mwenyewe, kuna mimi, kuna familia zingine. Lazima matukio tuyakomeshe ili yasiendelee tena. Sasa tuachane na hayo. Sisi kama serikali tunaendelea kufanya upelelezi, na kijiji cha tatu Kuna mambo yamebainika kulingana na matukio yaliyozidi kujitokeza hivi karibuni, na sehemu ya moja ya tukio kuna kitu tumekutana nacho. Sasa nimekuita hapa ili ukiangalia hicho kitu kama unakifahamu.
Ni vitu gani mwenyekiti?
Ni hii cheni. Unaona hii cheni? Unaifahamu?
Jafet. Mwenyekiti Jafet.
Subiri. Unaifahamu kwanza?
Jafet, kweli Jafet. Mani, umeniita tena hapo naanza mambo yako. Au nikusaidie kushuka?
Tatizo lenu watoto wa siku hizi mna matatizo sana. Yaani mtu mzima akikuita jua ana la maana, au unajua muda wote utoto tu.
Ah, basi ndio uniambie au nakusaidia kusuka ukili?
Na usuka mwenyewe.
Naye basi kashaanza mambo yake.
Sasa sikiliza, tuache mambo ya utani. Sawa, wewe ushakuwa mkubwa saizi, usikilize ninachokuelekeza.
Isicheni jamani. Nzuri mama anajifanya mtoto wa mjini au umetoa wapi?
Umeipenda
Nzuri.
hiyo cheni? Nimeitunza kwa muda mrefu sana. Alafu ipo hivyo hivyo, haipauki wala haichuji.
Mama.
Sasa hapo nisikilize kwa umakini. Hiyo cheni nilipewa na marehemu babu yako.
Toka enzi hizo mpaka leo.
Inatunzwa. Lakini alinipa kwa masharti kwamba nikipata mtoto wa kiume ndio nimpe hiyo cheni. Lakini mtoto hupangwa na Mungu. Kwa bahati mbaya au nzuri, nimepata mtoto mmoja tu, alafu wa kike, ambaye ni wewe peke yako. Basi na mimi nikaona haina namna, inabidi nikupe wewe tu. Kwa hiyo sasa na wewe inabidi uitunze hiyo cheni. Alafu sasa mwaka wote Mungu akikujalia kupata mtoto wa kiume, ndio inabidi umrithishe hiyo cheni. Ukikosa mtoto wa kiume, basi mumeo utamkabidhi hiyo cheni. Lakini chonde chonde uitunze kama ambavyo mimi nimeitunza. Umenielewa?
Ndiyo mama, mimi nimekuelewa na nitafanya kama ulivyoniambia. Nitaitunza.
Samahani sana Lala kama nitakuwa nimechelewa. Unajua kutoka kijiji cha tatu mpaka kufika huko kwenye kijiji chenu ni mbali sana. Na leo sikuwa na basikeli. Ila tu kuna jamaa alinipa lifti lakini kaniacha njiani. Na nimetembea kwa mguu taratibu mpaka leo nimefika hapa.
Wewe sema tu na mambo yako. Hakuna sijui baskeli sina, hakuna sijui kijiji cha tatu mbali, sema tu uko na mambo yako.
Unajua unaweza ukazungumza hivyo kwa sababu hujawahi kufika. Lakini kuna siku ukifanya utaratibu wa kwenda huko ninapoishi mimi utajua umbali wake unatokea wapi. Lakini kwa vile mimi nakupenda, sina jinsi, iwe kwa miguu, iwe kwa gari, iwe kwa ndege, iwe kwa basikeli. Nikisikia wito wako tu ni lazima nitakuja. Lakini kiukweli ni mbali.
Sasa kama sipajui, ndio inabidi ufanye mpango unipeleke nikapajue kwenu. Maana nasikia tu kijiji cha tatu, kijiji cha tatu. Sasa sipajui kuna umbali gani wala panafanana vipi. Nipeleke kwenu nikapaone. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila unajua nimekuita hapa kwa sababu gani? Mimi kuna zawadi nilikuandalia nzuri. Kwa hiyo yani ungechelewa tu hapa mimi ningegaidi. Hata nisingekupa. Haya, geuka huko. Geuka nimekwambia.
Cheni ni mzuri sana. Lala, umeitoa wapi cheni?
Hiyo cheni nilipewa na mama yangu. Mama yangu aliitunza kwa muda mrefu sana. Kwa akanipa na mimi akaniambia niitunze.
Na mimi nimeitunza na sasa hivi nakupa wewe uitunze.
Asante sana Lala kwa zawadi yako. Na nikuahidi nitaipenda hii cheni kama ninavyokupenda wewe. Muda na wakati wowote. Kama sikuivaa mwilini mwangu, basi itakuwa pembeni ya kitanda changu.
Sawa, ila mimi nakusisitiza tu uitunze.
Lala, mimi niseme na nashukuru sana. Na nikuahidi tu mimi niko tayari kwa lolote juu yako. Na asante sana kwa zawadi yako ya cheni, kwa sababu kila ninapopita naambiwa umependeza.
Umependeza ndio. Sina alivyokutoa.
Kiukweli Lala, mimi nakupenda sana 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 sana. Na sifikirii kukufanyia kibaya chochote na sifikirii kukuacha. Kwa sababu wewe ndo mtu pekee unanisababisha hata mimi nasikia napata furaha. Na pia nikuahidi kuna siku nitakupeleka kwa mama yangu. Kwa sababu mimi naishi na mama tu, baba tayari ameshafariki. Na wewe pia ni wajue wazazi wako, tusiwe tunakutana tu hapa humu vichochoroni.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila usijali, mimi mwenyewe pia nakupenda sana na sitakuja kufanya chochote kibaya, ila nawe pia naomba uniahidi usije kanifanyia chochote kibaya.
Hilo haliwezekani. Haliwezekani kwa sababu wewe ndo mwanamke pekee niliyokuchagua na hakuna baya lolote litakalokukuta alafu mimi nikakaa mbali na wewe. Nakupenda sana.
Haiwezekani mwenyekiti, Jafet unakunifanyia mimi hivi eh?
Huyo Jafet atakuwa ndiyo mtuhumiwa namba moja wa hili. Na ni lazima tumtie mikononi. Na yeye ndio ataisaidia serikali ili kubaini wengine.
Nisikize mwenyekiti, wakati mnaendelea kumfuatilia na kufanya upelelezi wenu, naomba mimi nifanye upelelezi wangu. Wakati nyinyi mnaendelea kudili naye, ngoja mimi nikaanze kudili naye.
Umeelewa? Hebu subiri, hebu.
Ngoja nyinyi wewe baki na ngoja mimi nikaanze kudili naye kwanza.
Ha. Sasa hivi tatizo la wanawake sasa lizo lao. Ili jambo linakwenda taratibu linakwenda, hii itakuwa iwe ni siri.
Mbona hivyo yeye? Kuna tatizo gani?
Yaani sikia nikwambie kitu. Zai. Katika vitu ambavyo sikuwahi kuja kuvifikiria wala kuvitarajia ni Jafet.
Amefanya nini?
Hivi kweli mimi naumia, nalia, ananiona, inamaanisha ananicheka, ananing'onga, si ndio? Eh? Alikuwa ananing'onga, si ndio? Sijui nitafuatilia, sijui nini. Kwa hiyo anajua kila kitu kinachoendelea. Sasa mimi naenda huko kijiji cha tatu.
Sasa unaposema hivyo rafiki yangu mimi nimeshindwa kukuelewa. Jafet amefanya nini?
Kwani wewe Zai hapo usichokielewa ni kitu gani? Unajua sina muda kupoteza. Unanielewa vizuri? Sina muda. Mimi nataka nielekee huko. Yaani kiufupi ni hivi. Mamangu mimi alishawahi kunipaga cheni kipindi hicho, sawa. Nikasema sio mbaya, nimpe mpenzi wangu, nikampa Jafet. Eh? Leo hii ile cheni inakuja na kuonekana katika eneo la tukio. Unataka nihisi nini? Hmm? Jafet anahusika kwenye mauaji ya mamangu. Yeye ndo amefanya kila kitu na anajua. Unaelewa vizuri? Na hivi unaponiona hapa namfuata huko huko kijiji chetu, tunaomba nipite.
Wewe, hebu tulia. Ona mazito.
Mazito, nipishe nipite.
Sikia nikwambie Lala. Kama Jafet aliweza kumzuru mama yako, wewe nakushindwa nini shoga yangu? Una kipi kikubwa mno kushindwa Jafet wewe?
Zai, tutacheza wote. Sawa, eh? Yaani kama labda aliweza kuniondolea babangu, akafikiri alimweza mamangu, mimi ni namba nyingine. Yaani nitakula naye sahani moja, mama nipishe nipite.
Ngoja nikwambie. Mimi ni rafiki yako. Usione vile tunavyoenda kuwachamba watu huko ukajua Jafet naye unaweza ukamuingia, sawa? Ngoja nikwambie, inabidi cha kufanya shoga yangu. Hapa twende kwa mwenyekiti. Yaani hapa ndo jambo kuu, ndo la msingi hilo, hakuna kitu kingine.
Mwenyekiti, nishatoka huko mimi kwa mwenyekiti.
Jafet umemweza.
Mwenyekiti hana asichokijua. Anajua kila kitu Zai, anajua na sioni kinachoendelea. Ndio maana nataka niende kijiji cha tatu. Nipishe basi.
Yaani mimi hapa ninachokushauri, sina ushauri mwingine rafiki yangu cha kufanya. Tuende kwa mwenyekiti. Mwenyekiti yeye ndo atajua anatusaidia, kwa sababu kama jambo limemfikia yeye atajua nini afanye, kwa sababu ile ndo serikali ya mwisho. Sisi hatuna uwezo wa kumface Jafet hata siku moja.
Lakini Zai, sio kwa alichonifanyia Jafet mimi. Mimi nimemkosea wapi pabaya?
Kumbuka mimi na yeye wote wanawake. Utakaposema shoga yangu kutoka hapa umfuate huyo mwanaume, hivi unamjuaje? Kama ameweza kusababisha kifo cha mama, wewe atakushindaje rafiki yangu? Kwa tafuta balaa wewe. Tuende huko kwa mwenyekiti, mwenyekiti yeye ndo atajua nini atuambie.
Sawa.
Ehe, karibuni sana na mimi nashukuru mmefika. Kwa sababu nilituma taarifa makao makuu ili muweze kuja.
Sawa.
Ehe, kama tulivyozungumza awali na maelezo niliyowapatia mwanzo, jambo kubwa ni yale matukio ya mauaji yaliyotokea.
Sawa.
Sasa mimi kupitia kamati zangu za ulinzi wa kijiji na kitongoji, kuna mambo tumeyabaini. Nafikiri mnakumbuka niwaletea kile cheni. Ehe. Sasa kuna mtu tumembaini ndio mhusika wa kile cheni. Kwa hiyo tukaona moja kwa moja huyu mtu atakuwa anahusika na yale mauaji. Si umeelewa? Ndio maana nikatuma taarifa kule makao makuu ili muweze kuja nyinyi tukamkamata yule mtu. Nafikiri tukimpata yeye itakuwa ndio mwanzo wa kupata na hao wengine wauaji wengine. Kwa hiyo ndio maana nikatuma taarifa muweze kuja. Sasa sijua katika mlolongo wenu wa kazi na kufuatilia kesi kama hizi, kukamata mtu, labda kuna jambo ambalo tunaweza tukashauriana kidogo.
Na huyo msichana tunaweza tukampata tupatie ushahidi, labda anaweza akatusaidia.
Yaani kweli mdada anapatikana bila shida yoyote. Ila mimi kuna wazo nilikuwa nalo kwa usalama wake, mimi nadhani kwanza tungesubiria. Japokuwa anapohitajika na kutoa ushahidi anapatikana. Jambo kubwa hapo lilikuwa hapa ni kumkamata huyu kijana ambaye ndio kahusika na kile cheni.
Jana nikaje?
Kwa kijana jina lake ni Jafet. Anaishi sio mbali. Yaani ni kijiji tu cha tatu kutoka hapa. Kuna kijiji kinaitwa Mlapongwa. Sio mbali sana. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu ingia.
Asante. Samahani mama. Tumemkuta Jafet?
Jafet.
Ndio tunamhitaji.
Jafet. Jafet. Njoo naitwa.
Mwenyekiti, huyu ndio Jafet, mwenyekiti ndio Jafet, niacheni. Huyu ndio Jafet mwenyekiti.
Unajua hiyo?
Huyu juu unaniangalia nini?
Unajua. Unajua kila kitu kinachoendelea hapa kijijini. Na matukio mengi sana yametokea hapa ya mauaji. Na kwenye upelelezi wetu tumebaini moja kwa moja kwamba mwanao anahusika na mauaji. Umeelewa? Yaani hakuna hapana. Fanya kazi yako, hamna ziada. Mama. Mama. Utakuja kituoni kwa maelezo.